Dada, habari?
Nzuri.
Samahani dada, mimi ni mgeni mtaa huu na kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye na tulikubaliana tukutane hapa,
Kwa hiyo
lakini kwa bahati mbaya simu yangu imeishiwa salio. Kama hutojali, naomba unisaidie simu yako niweze kuwasiliana naye.
simu?
Ndiyo dadangu, kama hutojali.
Haya.
Halo? Naam ndugu, niko maeneo ambayo uliniambia nikukute, lakini sijakukuta hapa, sijui uko wapi. Ndiyo, mpaka nimeazima simu ya mtu pia ili niwasiliane na wewe. Ah, sawa. Kaniambia nisubiri hapa, nafika muda sio mwingi, lakini pia kaniambia atanipigia kwenye simu yako kwa sababu simu yangu pia inakaribia kuzima chaji. Na dada, samani, naomba nisaidie maji ya kunywa maana kiu sana.
Maji tena?
Ndiyo dada.
Vitu vangu jamani. Mungu wangu.
Hebu sikia. Oya sikia. Nimekutoa huko mpaka hapa na tunakuelekea, naelekea kwa mzee. Mimi.
Kwa hiyo
Sasa kwa hiyo nini? Nimekutoa kwa mpuuzi mlugaluga tu yule. Hapo hapo kwa Mnyamwezi. Tunaelekea kwa mzee, kwa sasa hivi wewe ni mke.
yaani babaje utakapo babaje, lakini sikuogopi.
Oya we, unanichukuliaje kwani? Nitakukanda unajua. Unafuata sheria.
Sheria gani?
Oya. Nishakuwa mke, nishakwambia tuondoke.
Shoga yangu hapa ninavyokuambia nimeibiwa. Na kuna mwizi sijui anaitwa Janja, sijui Janja, kaniibia simu na pochi. Lakini mimi siwezi kukubali, lazima vitu vangu virudi.
Hivi unamjua Janja vizuri wewe? Au unamsikia?
Namsikia.
Yaani shogangu mimi usionione nimekaa kimya ukaona mimi nimekudharau. Yalonikuta kwa wewe Janja unamsemea. Hivi unakumbuka ile shughuli ya Bi Amina ile?
Mm.
Nilienda kukopa wigi pale. Na kijola, si unanielewa?
Mm.
Nikaa narudi nacho nyumbani, si nikakutana naye kwenye kichochoro.
Mm.
Alichonifanyia nimekula kipondo, nimepigwa makofi na vitu vyangu kachukua. Baada hapo tukaenda kwa mjumbe.
Mhm. Mm.
Tumelalamika, si unanielewa? Sikuwa mimi peke yangu, tulikopa mimi na huyo shoga yangu mwingine, si unamjua yule.
Mm.
Tumeenda. Kwani tumesaidiwa kitu chochote? Mpaka leo sioni majibu, sioni, ninasikia tu anapita tu ameiba ameiba. Mpaka sasa hivi nimeamua kukaa kimya.
Shoga yangu kama kukubali utakubali wewe. Mimi vya kwangu lazima virudi.
Nisikize shoga yangu. Yule mtoto unavyomuona unasema mtoto sisi tumemshindwa. Wewe ambaye unamuweza na kushauri tu muache kama alivyo, maana amebeba vitu vingi tu.
Mimi bado hajanipiga na mimi vitu vangu lazima virudi. Simu ina wiki hizi 3. Upo kwenye pochi kuna kadi zangu za benki. Siwezi kukubali.
Utamtafuta na hata kama ukimpata utaambulia ni kipondo tu.
Kama ili swala umelikubali umelikubali wewe, lakini mimi nitapambana mpaka nipate vitu vyangu.
Haya sawa, kama hutaki ushauri.
Haya.
Faza.
Eh.
Wema hapo.
Ah, Janjo.
Mimi hapo huyo.
Eh, bwana karibu mwanangu. Vipi?
Asante sana baba, kwema.
Eh, vipi hali ya kwema? Eh, ujambo mkwe? Eh, nani huyo?
Subiri mzee nakueleza. Hebu subiri kidogo nichukue kiti. Kaa hapa. Ah, mzee, Faza huyu ni mkweo bwana.
Wewe. Ah, umechukua kitu eh?
Ya, si anakufaa wewe.
Ah, huyu bwana yuko sawa sawa huyu.
Anafaa eh?
Kwanza nikiangalia physical appearance kwa nchi tu analipi.
Wacha wewe.
Ana melemeti kama meza ya Kamalo.
Wacha wewe. Ngoja nimpeleke hapo ndani, nimwelekeze sehemu ya kutulia, afu mimi nije nimalizane na wewe mzee.
Kaa hapo ndani hapo kwa sehemu pazuri pa kukaa hapa angalia.
Sawa sawa.
Haya mkwe. Familia yoyote ile. Ndio Janja.
Yes, baba.
Ah, mwanangu kweli wewe sasa umekuwa. Vipi unaendeleaje? Na kuoni kama kidogo umebadilika badilika at least.
Ah, nimekuwa mweupe.
Kidogo umekuwa mweupe mweupe, umechange change mambo yako. Tuli bwana, nakwambia mwanangu, tuli sana ni mtoto. Huyu mtoto wa watu kimoja. Wewe sasa hivi mtu mwingine umebadilika, sasa hivi umekuwa tofauti. Umechukua mtoto wa watu huyu. Kila siku unapiga piga watu milango, haiwezekano. Bora uache yale mambo, kana mtoto wa watu.
Sasa mzee, nikuulize kitu.
Ndio.
Kwa mfano ukasikia kwamba mtoto wako ambao ni mimi Janja, sawa? Nime left group au nikaendelea na tabia hizi, bora kipi?
Ah, yani tabia za kuzifanya hivi bwana, bora upumzishi kidogo, uziweke pauso, utatuletea matatizo bwana. Wewe sasa hivi unachukua mtoto wa watu kama hivi. Ukiendelea na upumbavu kama wako wale kila siku lokapo, hataishi na nani huyu?
Unakumbuka juzi nikupigia WhatsApp?
Ndiyo nikuona.
Ah, sasa hizo ndo harakati zenyewe. Sasa ile tambo nikapiga, baada ya kupiga nikakupigia video call, nikawa naonana na wewe mzee wangu. Si unapenda kumbe?
Ulikuwa ulinionyesha na huyu siku ile umekaa naye. Rangi yake naoni.
Sasa si ndo bora hivyo. Alafu sasa nilipiga tambo hizi ngapi?
Wewe mawilo.
Mawilo. Sasa tambo moja ndo nikatumia kukupigia video call na nilikuwa nawasiliana na wewe.
Ndio.
Ili nikuone mzee wangu kitambi kinavyozidi kukua.
Ndio.
Tambo moja nikasogeza.
Ah?
Ehe. Baada ya kusukuma moja, nunulia kitimoto nilivyokuja.
Ah? Umefunika vizuri huko?
Hapana shida.
Sija akachukua nyenyele.
Haya. Sawa, niendelee na hizo tabia au niache?
Umekuja una uhakika umekuja ni kitimoto kweli?
Nishakuwekea hapo jikoni.
Au endelee mwezi mmoja huu?
Mzee mieyusho kweli yani.
Kweli mwanangu, ufanye mwezi mmoja. Mwezi unapataga shida.
Yaani mimi najivunia na mzee wangu kwamba mwamba mzee hana baya, kwamba nikija najivunia. Sasa mzee mwenyewe naye pia unasio inakuaje?
Ndio.
Ya kitu moja.
Apige mwezi mmoja kwanza, mimi nile kitimoto nimalize kwanza hii ipige mwezi mmoja. Ndio.
Basi poa mzee wangu, ngoja mimi niingie huko mtaani kwanza.
Ama tabu mwanangu. Kama ndio umekuja kitimoto chenyewe kilo ngapi kile?
Mzee, cha kutosha, au malizi leo wala kesho.
Basi iba miezi miwili.
Miezi miwili hapo.
Pige miezi miwili.
Shoga yangu, nimeibiwa.
Umeibiwa nini shoga yangu?
Hapa nilipo sina simu wala pochi.
Ilikuwaje mpaka ukaibiwa hivyo vitu?
Nimeibiwa na kuna mtoto anaitwa Janja, shoga yangu.
Unamwogopaje mtu? Inabidi tufuate vitu vyako, haiwezekani.
Basi mwenzangu mimi anapokaa kusema ukweli sijui. Lakini hapa nimetoka kwa mimi Milani.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Nilivyotoka kule shoga yangu, Milani namwambia nimeibiwa. Ananiambia oh, sijui usimfuatilie, yeye kashae kwenda kwa mjumbe, sijui kashae kufanya nini, mimi sijamuelewa hata kimoja kati ya hicho anachoniambia. Milani kaniambia yule mtu hatari. Anapiga balaa, yeye mwenyewe kakung'utwa.
Kwa shoga yangu namuogopa.
Unakumbuka Milani kwenye shughuli ya Bi Amina sijui alivaa wigi na kijola?
Nakumbuka.
Kachukuliwa vyote na huyo mbaba na mikofi kampa.
Shoga yangu, si tusiogope. Tujikaze shoga yangu, twende tu. Asituchanganye.
Twende, maana tuchanganye kweli.
Twende. Yaani asitu.
Baba! Baba, sielewi.
Janja vipo?
Baba, sielewi.
Nini? Punguza makelele bwana. Mbona makelele?
Sio makelele baba, mazingira hamna.
Mazingira gani hamna? Hakuna nini mshungende? We.
Si unaona hamna mazingira, cheki, hamna fasa. Cheki, hamna kitu.
Hii? Kwa hiyo kama jengo la Sahara. Wamechukua?
Hamna, sasa nafanyeje?
Mama yangu.
Hamna.
Kumbe tayari eh?
Nini? Nini?
Anajua mwenyewe alichokifanya mtaani huko huyu bwana mwana nao mzee wangu ameshaiba simu za watu nyingi sana.
Ah, kwa hiyo ndio ule mkwarulo. Umemkwarulo kama igo.
Mimi mwenyewe alinichukulia tambo hili. Ana wiki ya tatu aje aniletea yeye pesa yangu.
Ndio. Wewe unamchukulia mshungende wake, yeye ata enjoy vipi?
Ata enjoy tu. Atajua yeye yani.
Unamchukulia mshungende?
Ata enjoy tu, atajua yeye.
Kwa hiyo umeona itoshe, umetoki huko kujioni we kibabi sani, we kidumi sana, ndio umekuja hadi kwangu mimi kuthibitisha kwamba umemchukulia mwenzie muogo wake.
Ndio manake hiyo.
Wewe ndio unamchukulia mali zake.
Ndio manake hiyo.
Mimi hapa sina tabia kama hizo.
Ah, una tabia kama hiyo eh? Sasa huyu ana wazazi wake pia, huyu Janja unayemwona na wazazi wake. Sasa subiri kidogo uone wewe si mjanja. Juu ya Ah, unaona mkwala?
Fanya utakavyojua wewe. Eh.
Kumbe inawezekana eh? Nimemshughulikia. Umeona?
Sasa na mimi mazingira baba.
Mazingira yako wewe? Ngoja naye ahenye. Alafu tutajua tunajadili vipi na yeye.
Eh?
Wewe bweki. Rudishi mali zake. Na wewe nikurudishi kisauti chako hiki. Rudishi. Hebu angalia uko tayari.
Ah, tayari baba.
Unaona kama kuna tuta.
Ipo.
Umetuna tayari.
Ipo.
Umerudisha mali.
Ipo.
Unaona kasauti kako hapo. Unaona? Malipo ni hapa hapa duniani. Na sauti yako.
La. Vipi faza?
Asalamu, siku nyingine nitakuja kukuua. Mimi ni mchawi. Yaani uchawi wangu sipendi mashindano. Nyingine.
Sirudi tena mzee wangu, nisamehe kwa hayo yote ambayo yametoka.
Mimi mchawi. Haya go.
Ah.
Sisi nichukue bwana.
Oya. Faza babake Janja.
Yaani huyu bora angekimbilia upande mwingine wa mahakamani kweli pale angenitisha. Lakini upande wa uchawi wewe nende tu.
Kwa mzee mimi niendelee.
Nende tu mwanangu.
Miezi mingapi?
Ongeza tena miezi mitatu. Miwili ile malizi miwili ile.
Ile ile.
Eh, afu mwingine utalinyoa.
Wanyama.
Unaona?
Mtu mwenyewe yule pale.
Ndio yule.
Ndio yule.
We kaka. We kaka. We Janja. Uenda kumwibia shoga yangu. Uenda kumwibia shoga yangu, umemwibia shoga yangu, umemwibia pochi, umemwibia na simu. Uenda kumwibia shoga yangu nakuuliza. Yaani mtu mwenyewe wewe. Yaani hata hapa nakuweka. Uenda kumwibia shoga yangu. Naongea na wewe, umesikia eh? Tolea macho.
Wewe unanichukuliaje? Tulia. Unanichukuliaje?
Hapana.
Hebu nipe hivyo viatu hapo.
Sasa mbona nachukua viatu vyangu tena?
Nanipa eh? Nanipa.
Nimekupa.
Unanipa kwa upendo.
Nimekupa. Nakupenda.
Tulia, unashika shika, unajua sana, unajua sana, unajua sana.
Hapana.
Unajua sana.
Hapana kaka.
Hebu inuka.
Lakini umemwibia shoga yangu.
Nimwibia shoga yako nani?
Ah, shoga yangu Hadija umemwibia.
Oya, usiniguseguse. Wewe chula vipi?
Sawa. Nisamehe.
Popote ambapo unaniona mimi. Jua hii ni namba.
Namba nyingine.
Namba
Nyingine.
Ah, chula vipi hapo?